Ndoani आंसू छुप के गिरते।
हमने कहा था साथ रहेंगे,
पर प्यार बना दर्द का सफर। Ndoani,
Ndoani मोहब्बत बन गई जख्म दिल का। Ndoani kuna maumivu yasiyoonekana, tabasamu nje, machozi moyoni yanaonekana.
Amani kweli nipele mjini na soda, kila mtu na wake, kila mtu na wake. Dagara dagara mtereko, wala jijojo, dagara dagara mtereko, wala jijojo. Oh, tulia mdogo wangu. Wewe umelala. Unasikia naimba hivi hapa, Mungu mkali hapa. Amka eh? Vipi? Mmeshindaje hapa? Wewe na rafiki yako.
Tumeshinda salama.
Vizuri. Kwa mmeshinda vizuri eh? Mmeongea vizuri, mmepiga story rafiki yako. Japo akili ndio kama hivyo unavyoona.
Ila kaka, hakuna siku nilofurahi kama leo.
Nikufurahisha kwa lipi?
Yaani leo alikuwa kanyongea akawa mdogo kama pilitoni. Yaani kuna muda alikuwa akifika hapa akikaa, ukimpuliza anaenda, yaani muda wote, yaani wifi yangu pole, yaani nimefurahi balaa. Kaka, ukiendelea kumshirisha hivi siku tatu siku nne, huyu anakoma mwenyewe, anaacha tabia mbaya.
Ah, hata mimi nimefurahi sana. Ah, lakini mdogo wangu, usiku umeenda sana, hivyo naomba enda ukapumzike.
Sawa kaka, usiku mwema.
Ah, sawa. Na kwako pia.
Bye.
Mdogo wangu, yaani hapo utapata mali nyingi sana, kama sio ng'ombe 100, ah, ng'ombe 100 ndogo, hapa 200. Ah, bila hizo ng'ombe 200 sitoi. Ah, mpumbavu na wamelala. Kila mtu na wake, kila mtu na wake, wala jijojo, wala jijojo. Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Wewe unalaje sasa hivi mume wako hajafika nyumbani unalalaje? Eh?
Unajua leo mimi na furaha. Na furaha kwa sababu mdogo wangu mimi nimemfurahisha. Yaani nimemfurahisha sana kwa sababu wewe nimekushindisha njaa. Hapo leo nilikuwa baa. Yaani kule nimekunywa, nimelewa mpaka basi. Ila mimi sipendi kulewa. Mimi sipendi kunywa mapombe pombe, sio bia manini. Sipendi. Ila sema tu kuna kitu kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu. Yaani kinaniumiza sana. Wala sio kulewa. Wala kulewa. Unajua ni kwa sababu gani? Mimi kuna wenyewe. Mimi juzi unaona mimi niliua mwanamke. Yaani niliua mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana kwa maisha yangu. Sasa na wewe kuwa makini sana. Sije katokea siku moja nimevurugwa vurugu hivi sijielewi, nimechanganyikiwa, nikaja nikakuua na wewe. Niangalie nisije nikapagawa siku moja huko ndani nikakuua.
Kwa nini ulimuua huyo mwanamke?
Unataka kujua kwa nini nilimuua? Kwa sababu nitakwambia kesho.
Ndani yangu kuna siri, nikisema utashindwa kuhimili. Bora ibaki kuwa siri, kifua chako hakiwezi kuhimili. Ndani yangu kuna siri, nikisema utashindwa kuhimili. Bora ibaki kuwa siri, kifua chako hakiwezi kuhimili.
Ninaamini hautondanganya chochote kile nitakachokuuliza, si ndio?
Ndio.
Okay, vizuri. Sasa nataka uniambie, ulikuwa umeenda wapi wewe na shemeji yako?
Mimi nilitoka tu ndani nikamkuta shemeji hapo nje kakaa. Nikamuuliza shemeji una tatizo gani? Hakunijibu chochote. Baadaye kidogo akaniambia nimsindikize sehemu.
Umsindikize sehemu? Sehemu gani hiyo?
Ilikuwa ni baharini. Alisema ndio sehemu ya pekee ambayo inaweza ikamfanya awe sawa wakati akiwa na mawazo.
Kwa hiyo mlikuwa mnafanya nini huko baharini?
Tulikaa tu mpaka shemeji aliposema kwa ipo sawa ndo tukarudi.
Una uhakika na maneno yako?
Ndio.
Sawa kama ni kweli. Ila nikichunguza nikagundua sio kweli, basi dhambi utailipa.
Moyo wangu umejawa na siri, mdomo koma, usiseme chochote, na kama ukisema usimalize yote. Mdomo koma, usiseme chochote, na kama utasema usimalize yote. Ndoa, ndoa,
Nikalete na Prince.
Kwani huyo Prince ni nani ndani ya nyumba?
Unataka kumjua? Prince ni mdogo wako. Alafu kwangu mimi ni shemeji yangu kipenzi.
Nisikilize wewe mwanamke. Kuanzia sasa hivi sitaki ukaribu wowote wewe na mdogo wangu. Na pia sitaki kusikia ukiongea kutoka kwa kinywa chako kuhusu habari ya mimba wala mtoto mpaka pale nitakapokuja kukaa sawa. Kama utaenda kinyume na kauli yangu hata moja, basi mimi na wewe huu utakuwa ni mwisho wetu.
दिल मेरा रोता है चुप के, कसमें थी प्यार की कभी, पर राज छुपे हैं अंधेरों में।
हमने शुरू की थी हंसी के साथ, सबके सामने सपने।
Hivi kwa nini ulimuua yule mwanamke?
Hivi una akili wewe? Yaani mimi niliua mwanamke? Katika maisha yangu mimi sijawahi kuua hata sisimizi. Nawezaje kumuua binadamu mwenzangu? Alafu nisikilize. Kama utarudia tena kufungua huo mdomo wako na kuzungumza huo upuuzi, unajua nitakufanya nini? Nitakufanya hivi. Usinielewa. Nitakuua.
Vipi mume wangu?
Amekufa? Salama tu, kwema.
Uko sawa kweli?
Ya, niko sawa.
Basi sawa, mimi naenda kufanya usafi.
एक आदमी जीता है यादों में, उस प्यार की जो खो।
Umeamkaje kipenzi changu?
Sawa, sijui wewe.
Mimi nipo salama, nimekumisi tu.
Mimi pia nimekumisi kiukweli, kwa sababu katika maisha yangu mimi hakuna siku ambayo nimeenjoy kama jana. Natamani kila siku iwe vile.
Usijali, tutaenda tena.
रहती है दर्द पाँव चुप के सह रही, उसकी आंखों के पीछे लेकिन एक सच।
Vipi, mbona umesimama tu hapo?
Amna, shikamoo.
छुपा लेती है चेहरे पे मुस्कान सजा कर,
पर दिल के अंदर चलती है मोहब्बत और पछतावा की जंग।
गानी दिल के राज छुपे,
गानी आंसू छुप के गिरते,
हमने कहा था साथ रहेंगे,
पर प्यार बना।
Mke wangu, bafuni maji hayatoki. Naomba uniandalie maji ya kuoga ili kabla sijafanya mazoezi nioge kwanza, kwa sababu leo nina mazoezi mazito sana.
Sawa.
बोल क्यों प्यार करे गलत से।
Shemeji, unajua kila ninapokuona kiukweli moyo wangu unaongeza kasi ya kudunda. Shemeji, kikawaida binadamu wa kiume huwa anapenda kwa sekunde 5 tu, na mimi kiukweli nilitokea kukupenda tangu ile siku ya kwanza ulivyonibananisha kule chumbani kwako, ila niliogopa tu kukubali kwa siku ile kiukweli.
Ndoani मोहब्बत बन गई जख्म दिल का। Ndoani में खुशी भी है, Ndoani में दर्द भी है। दिल जब प्यार
Kuna nini hapo kinachoendelea?
किस्मत भी बदल जाती है। Ndoani, Ndoani.
Ndoani tulipoanza safari, tuliahidi kupendana daima. Moyo wangu ulikupa wewe, sikujua kama kuna maumivu nyuma yake. Tulicheka chini ya nyota, tukaota maisha ya kesho, lakini dunia ina siri, mapenzi yakawa kama upepo. Nilisema we.